Tutafanya nini hapa kabla ya OCD hajafika? Wakina dada, Wakina dada wanavaa nguo zimeishia hapa, watoto wetu wanavaa sijui kata nini, unaona eh? Kwa hiyo mnaweza mkasema kwenye kijiji chetu sisi hatutaki hiki, lakini mnaona mazingira yenu kwenye eneo lenu yanaharibiwa, mnaweza mkatunga sheria mkasema sisi hatuhitaji vyanzo vyetu vya maji viharibiwe, na tunakubaliana sisi kwamba mita ngapi usilime hapo. Kwa hiyo wewe mwenzetu hapana. Mnanielewa? Mnanielewa kwamba mna kazi kubwa sana na kazi nyeti sana, kwa sababu nyie ndio mko karibu na nani? Na wananchi. Lakini nyie ndio mnaohusika na ulinzi wa kijiji chenu. Mnafahamu hiyo? Mnafahamu hilo? Au ndio mtafundishwa? Mapambano ya rushwa, mnaona mtu anachukua rushwa, viongozi nyie mmekaa tu. Kwa hiyo serikali ya vijiji ndio msingi wa maendeleo ya wananchi wetu na utoaji wa huduma bora kwa jamii yetu. Nawachosha? Nawachosha? Mnanielewa eh? Mnaelewa kwamba kazi yenu ni ya msingi sana. Hivi Mheshimiwa Rais anakuja huku ametoa elimu bure. Sawa? Elimu bure mpaka form 4. Hivi ataona mwalimu mlevi ambaye haendi kufundisha kule aliko? Nani ambaye anaona? Nyie ndio mnaweza mkafanya nini? Mkachukua hatua. Vitoto vinapeana mimba tu. Nyie mmekaa tu mnaangalia. Nyie ndio serikali. Akizungumzia kule ni sisi huku ndio wanani watekelezaji. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa kabisa? Kwa hiyo kila kitu kinaanzia kwenye kitongoji, ndio kinaenda kwenye kijiji, na ngazi ya afisa tarafa na ngazi ya kamaka ni ngazi ya uratibu. Ni ngazi ya uratibu, lakini ngazi ya utekelezaji ni serikali ya kijiji na nini na kitongoji. Kwa hiyo nilitaka tu niwaeleze kwamba kuna kitu wanaita D by D, decentralization by devolution, kupeleka madaraka kwa wananchi, kupeleka madaraka kwa wananchi. Wananchi wanaowasimamia wakubwa ni nani? Ni sisi tulioko hapa, ni sisi tulioko hapa. Maafisa mipango bahati nzuri hawapo eti eh? Kuna afisa mipango hapa? Sema, mmefundishwa nini juzi? Sasa hivi mnatakiwa nini kwenye masuala ya kuibua miradi na mambo ya maendeleo? Inatakiwa ianzie ngazi gani? Lakini hawashirikishi. Hawashirikishi. Huko kwenu mna shida gani? Huko kwenu mnataka kufanya nini? Halafu ile mipango ndio tunaiunganisha, halafu ndio tunaiandaa kwenye halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, halafu ndio tunaandaa mpango wa mkoa na inaenda pale. Lakini hii ngazi tunaiona hawaelewi elewi, ndio sababu tunawakwepa. Na bahati mbaya hata bajeti zinatakiwa zianzie mwezi wa 9, lakini tunaenda ikifika mwezi wa 12 ndio tunasema bajeti. Bajeti yenyewe anasema ianzie ngazi ya msingi, tuchukue vipaumbele vya wananchi. Inawezekana kwa mwezi mmoja unatakiwa ukawasilishe huko? Haiwezekani. Nilitaka tu niwafahamishe kwamba mfumo wa uongozi na utawala kwenye nchi yetu unaanzia na serikali ya kitongoji na vijiji, ndio msingi wa kila kitu, na tunatakiwa tuanzie huko, tujue vipaumbele vyenu, tujue malengo yenu, tuyaingize kwenye mipango yetu ili tuweze kuandaa mipango ya halmashauri na mipango ya mkoa na taifa letu. Niwaeleze tu kwamba nyie ndio wasimamizi wakuu wa masuala ya elimu.